Tamasha na usiku wa Harmonize ambao ameamua kuutoa katika sherehe za Christmas msimu huu ni kama ameamua kuzitumia kuwa kama somo ama funzo au utaratibu mpya kwa wasanii nchini Tanzania, na yeye huku akisisitiza kabisa kwamba hii inakuwa ni kama sehemu kubwa ya mabadiliko kati yao, sehemu kubwa ya kubadilisha upepo wa wao kuwakamua mashabiki, lakini pia wao kupeana ofa za moja kwa moja. Amesema miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wakivifanya sana wasanii ni kutosapotiana wao kwa wao, isipokuwa wakipata nafasi ya maonyesho kama haya kuwakamua zaidi mashabiki wao ambao huwa wanawaunga mkono, wanawasapoti katika kila hali. Hivyo kupitia yeye ameona kwamba ni njia mojawapo ya wao kuacha kutumia mfumo huo wa kuwakamua mashabiki, isipokuwa waendeleze kusapotiana wao kama wao kama wasanii husika. Ni kwa nini amezungumza hayo? Twende sambamba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, safari hii amekuwa ni mtu ambaye anaandika sana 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 kupitia Insta story yake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameviandika kwa urefu zaidi ni hiki ambacho nimekusogezea leo. Alianza kwa kusema, wazo lilianza nilipoona kuwa sisi tuliopo kwenye industry, uongo dhambi, hali zetu si mbaya sana, ila tukiandaa show imekuwa ni kawaida kuitana, kualikana bure bure kabisa. Tunapoenda viwanjani kwa watu ambao ni wazi kabisa tunawazidi kipato, kwa kuwa tu wanatupenda, basi tunatumia hiyo nafasi kuwakamua walipe hela kutuona. Akaweka alama ya kusikitika na kulia. Wakati wenyewe kwa wenyewe hatuchangiani, hali ya kuwa uwezo wa kulipa tunao. Nitoe tu shukrani kwa wasanii wenzangu wote mliolipokea hili wazo na mkanunua meza kwa ajili ya show yangu kesho. Hakika ninyi ni mfano wa kuigwa kwa maendeleo ya tasnia hii. Niwaahidi tu sitoenda kwenye show ya msanii mwenzangu yeyote bila kununua ticket au meza. Naamini ni njia sahihi ya kufungua mlango mwingine wa riziki leo na vizazi vijavyo. Tupo wengi sana tunapata riziki, alhamdulillah. Tukutane kwenye show. Huo ni ujumbe wa Harmonize ambao amekuja kuweka wazi ni kwa nini aliamua kuwatoza fedha, aliamua kuwatoza viingilio wasanii wenzie ambao wanaenda kushuhudia tamasha hilo. Amesema badala ya kuwaalika bure ni vema akawaomba ama akawapelekea wazo la kuchangia meza ama kununua tickets, ili mradi ile thamani ambayo wao wenyewe wanapeana ama ile ambayo wao wanapewa na mashabiki zao ambao kwa namna moja ama nyingine wamewazidi kipato iwe sambamba na ile ambayo wao kwa wao huwa wanapeana. Unalionaje hili? Ni wazo jema? Acha comment yako, au wamebugi pia acha ujumbe wako hapo chini. Mimi ni David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu. Hii ni Hatua TV with you everywhere.